Bana, inakuwaje? Naitwa Peter Charles, yule boy from Gerevani. Karibu sana. Hii ni Student Connect. Leo tupo Kisutu. Huku tumekuja kuongea na baadhi ya Watanzania kutaka kujua kwamba wao wanaelewa nini. Wao kichwa chao kwenye hisabati kimekaa vipi, kwa sababu leo swali letu kubwa ni kwamba kwa mfano wewe ukiokota shilingi 2000, mimi na wewe tukiokota shilingi 2000 alafu tugawane, wewe unizidi shilingi 200 tu, wewe utanipa kiasi gani? Wewe mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi, endelea kufikiria hilo, alafu mimi nakuletea watu sasa ambao wanajua hisabati kutoka Kisutu huku. Twende tukaone. Bro unaitwa nani?
Naitwa Eric.
Eliki. Eliki bwana, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Ah, mimi mwenyeji wa Dodoma.
Ah, ni Kamwene, Dodoma ni Kamwene.
Hamna, Dodoma sio nyumbani.
Dodoma maeneo gani?
Dodoma nali wapi? Dodoma mjini.
Sasa Dar es Salaam unajishughulisha na nini?
Ah, nimekuja kwa ajili ya nali chuo kusoma.
Unasoma elimu.
Eh.
Mara yako ya mwisho kuokota hela ilikuwa lini?
Ah, kitambo.
Kitambo. Uliokota shilingi ngapi?
Ilikuwa 500.
500. Kitambo.
Kitambo.
Enzi hizo za noti.
Eh, ilikuwa ya noti imekunjwa kunjwa imeangushwa. Mchanga umefikia fikia juu ni.
500 ya noti ni kitambo. Sasa mimi na kitu nataka nijue hapa, unataka uniambie. Kwa mfano mimi na wewe tuko zetu mtaani, tumeokota shilingi elfu hizo 2000. Sasa wewe unatakiwa tugawane mimi na wewe, wewe unizidi shilingi 200 tu. Utanipa shilingi ngapi?
No need to trip out on no acid. My booze don't need nobody.
Takupa 1800.
Utanipa 1800?
Mm.
Alafu wewe ubaki na shilingi ngapi?
2200. Nakuwa nimekuzidi 200.
Mimi sijui.
Ndio hivyo. Ah, yaani ukisema kifea inatakiwa 1000 1000. Ukiachana na kifea natakiwa nikupe 800. Ili ukiangalia kifea utakiwa upate 1000. Kifea mimi 1000 1000. Sasa nikipata 1200 maana yake kwenye ule ufea ule nimekuzidi 200.
Kwa hiyo kifea ni kinini? Kifea.
Kifea ni kihalali.
Ah, kiuhalali. Mwanangu wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Divoni.
Divoni.
Eh.
Mwenyeji wapi?
Dar es Salaam.
Umezaliwa Dar, umekulia Dar.
Eh.
Yaani wewe ni mwanaume wa Dar.
Hapana. Eh.
Mwanangu wewe katika harakati zako za kuishi, mara mwisho kuokota hela ilikuwa lini?
Mwanangu sasa hivi hela yangu mwezi uketeki.
Kabisa.
Eh, nimeokota nikiwa mdogo.
Shilingi ngapi?
5,000.
Ulikuwa na nani?
Na machali machali.
Mligawana shilingi ngapi ngapi?
Sikumbuki lakini tuligawana.
Mligawana. Na hujawahi jua mligawana shilingi ngapi?
Yes.
Kwa mfano mimi na wewe leo hii hapa mwanangu tunataka tuokote, tumeokota hela shilingi 2000 tu. Umeona? Sasa mwanangu natakiwa tugawe, unizidi shilingi 200 tu, yani kwenye kugawa ni wewe tu ya kwako na ya kwangu zidi shilingi 200, unanipa shilingi ngapi?
Yaani ya kwangu na ya kwako zi shilingi 200. Sasa tuokote 1000.
Ah, tumeokota 2000.
Atuokote 2000. Sasa ya kwangu
Au wewe unataka tuokote shilingi ngapi?
Aseme tuokota buku.
Buku.
Eh.
Haya, tugawane sasa, unizidi 200 kwenye hiyo buku unataka tuokote.
Nikuzidi 200. Sasa nachukua 800. Afu nakupa 200 na kusha kuzidi.
Hapo unakuwa umenizidi 200 tu.
Ah, siwezi kukuzidi.
Ukinipa 800 ukachukua 200, wewe unakuwa umenizidi 200. Ah. Na kwa jumla buku.
Eh, buku.
Sogea sasa. Hesabu umesoma vizuri mwanangu.
Eh, hesabu nimesoma.
Kabisa.
Eh.
Umemaliza shule gani sekondari?
Huko Kilimanjaro huko.
Mwanangu wewe mwenyeji wapi?
Mimi natokea Arusha.
Ah, Chugastan.
Mm.
Ah, watu wa Arusha wanapenda sana hela, ni kweli?
Kila mtu anapenda hela.
Ila Arusha kiboko.
Hamna, sio hivyo kwamba ni ile watu wanasema tu watu wa Arusha wanapenda hela, lakini ni hivyo tu, hamna, ni kawaida. Kila mtu wewe upende hela.
Naam.
Haupende? Unaweza unipe zenye uko nazo hapo zote sasa hivi. Wewe
Sasa nilizo nazo si za kwangu.
Basi ndio hivyo, unazipenda zako, kila mtu anapenda za kwake, hamna mtu anapenda za mwingine.
Mimi na wewe tumeokota shilingi 2000. Umeona? Alafu tunatakiwa tugawe, wewe unizidi shilingi 200 tu kwenye 2000, wewe utanigea shilingi ngapi?
Nikuzidi?
200.
Tumegana, tumeokota elfu ngapi? 2000. Alafu nikuzidi 200 tu. Ngoja kwanza. Mimi nitakupa wewe 800. Ah, basi wewe nitakupa 1800, mimi nitachukua 200.
Na hisabati umesoma vizuri na umefaulu vizuri. Mwalimu wako gani wa hesabu unayemkubali sana?
Sijai kubali mwalimu wa hesabu. Nini shule? Mimi shule nimesomea Kenya.
Kenya. Hisabati za Kenya na Tanzania ni tofauti. Na ndio maana ni ngumu kujua utampa shilingi ngapi mtu ili umzidi 200.
Ndio maana.
Hisabati za Kenya zikoje? Hebu utupe experience.
Yaani ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Basi nashukuru sana.
Haina shida wewe.
Naona mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Neema.
Neema, wewe ni mwenyeji wapi?
Mwanza.
Mwanza, Wangosha.
Hapana, mimi sio Msukuma.
Wewe kabila gani?
Masai.
Wewe ni Masai? Wa ndoto zangu hao. Basi
yaani 2000. Alafu nikuzidi wewe 200. Nikuzidi wewe 200.
200 tu. 200. Sitaki, acha tamaa. 200 tu.
Nitakupa 1800.
Nipe 1800. Alafu utabaki na shilingi ngapi?
200.
Utanipa 200. Wewe utakuwa na 1800. Hem, fikiria tena Neema. Mara ya mwisho fikiria. Hii ni ofa. Wachache wanapata hii ofa. Umeshindwa. Ebane, hao ni baadhi ya watu ambao nimekutana nao hapa Kisutu. Na leo la msingi kabisa ilikuwa ni kwamba kuhusiana na pesa. Nikikupa shilingi, tukiokota shilingi 2000, alafu ikatakiwa kwamba mimi na wewe tugawane na wewe unizidi shilingi 200 tu. Lakini nadhani watu kutoka Kisutu umeelewa. Kisutu bana ni katikati kabisa wa Tanzania mjini kati. Naitwa Mgerevani, usisahau kusubscribe, kushare na kulike na comment kwenye account yetu ya Student Connect TZ. Tukutane wakati mwingine.